Good morning watu wa Mungu. Kwenye posti yangu ya mwisho hapo naona watu wengi wamekuwa na sintofahamu sitofahamu. Mnataka mambo ya kudanganyana kudanganyana. Which is sasa ninavyokudanganya wewe, mimi nazidi kujidanganya, nazidi kuharibikiwa, nazidi kupata shida, nazidi kupata hekaeka, nazidi kuchanika misamba, nazidi ku like what the fuck did I get from lying to you? Wewe kwa ukiangalia tu hiyo video nilopost ni ya muda huu. Lakini sasa ukishaamini jana nilikuwa club nina furaha, hiyo video baby nimekatika. So that is me vs you lying to myself too. Jamani, maisha ni magumu na stress ni ipo. Mimi hapa pakati jamani nilikuwa napitia paka mtu kuinuka tu hivi uwezi. Nina watu nafanya nao kazi, I had to for nini kuwafuata niwaambie tu jamani I'm not okay. Sipati hata, unajua ni unakosa hata creativity ya kuandaa kipindi, sijui kuandaa tangazo. So why tunapitia hizo hali jamani? To face matatizo yetu. Ngoja mimi ni kwamba nikijiona nina stress kidogo, nataka shoti ya tequila. Nipe pombe, nipe bia, nipe pombe. Let's smoke cigarette, let's smoke like kama kitu. Stop running from your problems. You are not helping, it's just creating more. And now I just mauno nakata, yani mauno siwezi kuacha kukata baby, nitakula nini? Ni lazima nikate kiuno, nilipe ada. Ni lazima nikate kiuno, ni lazima ni baby, ni lazima nitweki. Ni kiki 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 tu kiki tu, lakini did you know that person? Kila mtu anataka kufanya kitu aonekane amekuwa, amefika sehemu fulani. Tanzania ndio iko hivyo. Lakini mnajua kama sio kila mtu aliandikiwa kukua na kwenda sehemu. Kuna watu walikoga wewe ni daraja, watu watapita watakuacha hapo. So when you fight to something that's not you, shida inakuja hapo. Wengine ambao ni ndugu, hatuna ndugu wote bado tunafanana. Amba mimi rafiki yangu tu mnisikize na stress zangu. Ndio haya mambo hayo yanaleta shida. Wewe jiuze mtu asubuhi kama hii. Mimi unanikuta niko nimekaa hivi. Jua sijaanza leo, sijaamua saa hizi. Na sio maamuzi haraka haraka. Kwenye sanaa unaweza ukajikuta tu unaamka ukasema mimi sitaki tena kuimba, sitaki tena kuonekana, nataka kupotea, nataka kudisappear. Guys, guy, guy. Jamani watu wanalogana in our world. Watu wanalogana, watu wanashindana, people destroy each other. Like mtu anakuja na kuharibu, anakuharibu, anakusulibia, unasikiza voice ya mtu unayemjua, unayempenda, ndio like tutafika kweli. So do you think it's very easy to be celebrity and to be everything you want to be in your head? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ogopa sana kwenye celebrity pia ni maisha. Kuna sisi tuliojali midudu, tulopotezaga viini and we follow the mizagamuano. So you will have kids, unapata mtoto. Tusidanganyane usawa, kuna tutampenda Gigi, nampenda Gigi. Natamani kuwa kama Gigi, we mtoto unaweza. Mimi mwenyewe sitamani kuwa kama mimi sasa hivi nilipokaa hapa nakwambia. Yaani wewe Gigi ulionaye kichwani sio mrahisi kama unavyomuona kwenye picha, sijui ka edit. Baby, vibox vinavyosundwa kwenye haya magauni. Mimi juzi niwafikiri nimekaa hivi kimya. I watch everything. Mimi kwanza ni mtu ambaye niko naona kila kitu, but it depends if I wanna talk au talk, kama sitaki kuongea sitaki kuongea. Sababu pia nilikuwa nakunywa mapombe sana. Nilikuwa nakunywa mapombe baby, nikakwambia paka kuna muda I was like I have ngoja, am I okay? Mm-mm. I was running from myself. Running from myself ni nini? Umeona hizi nywele? Huyu ni mimi. Umeona hizi kope? This is me. Umeona midomo inavyolamba? Ndio midomo yangu. Imagine you wake up, you think about your hair. Baby hair. Usahau kubabaiki. Unaamka kabisa unawaza baby hair baby, and you can't think about anything. Unawaza kope zako, kichanio chake kiko wapi? Nitapata hapo muda wa kumwangalia Maira? Do you think? If I wanna be star, I wanna be mother, I wanna be Gigi, I wanna be everything. My love, I'm gonna end up being something else. Kwa sababu kuna muda that energy hakuna mtu Mungu alimpa. You can't control everything. You can't be everywhere. Mimi watu wananiambia, mbona tukuoni kwenye Mama Samia Cup? Unaenda sawa Mama Samia Cup mpira. Wewe ushe kuniona ni mimi tu hata taifa ukaniona Mama Samia Cup. Why you think things are very easy? Mimi inawezekana mwenzenu ni Lamborghini, sio daladala. Inawezekana hata ninachokifanya sio kitu changu, but Mungu ameniandikia kitu kingine. So you know what? I just need to find myself. I lose me. Na sio mimi tu, Makima kibao, masukulu pompa kibao yamejiruzwa. They don't know themselves anymore. Unakuta mtu alikuwa demu mkali, star mkubwa, ana mafanikio, lakini once unakutana tu na kiumbe kimoja kililetwa na Mungu. Yani sijui anataka Mungu, sijui shetani, I don't know. They're gonna traumatize you. They're gonna make you forget yani wewe ni nani. Utajisahau wewe ni nani. Wewe shogangu utojijua tena. Unaweza kuuliza jina lako ukasema mie Batuli. Ah, eti Batuli, mimi naitwa Zawadi, eti Zawadi nani? Bro, mimi nimekuwa sasa hivi sio mtoto tena. Yaani kusema tuende kudanganyana. Baby, nilipofikia kitana kukishika hivi naona, yani nikishika hivi kitana tu nakumbuka mchana Maila anakula nini? Cause you know what, it's a being single mother. Lakini muda ambao namlilia, wewe kaka nakupenda, mimi nitakuzalia. I didn't see this. Nilijisahau. Chuma kwa chuma yuko jela. Let me tell you something. Mwanzo mimi siishi kwenye makosa yangu. Wewe hapo na babako na mamako ndo mnaishi kwenye makosa yenu, cause you don't wanna face it. You don't wanna believe like huyu Gigi namuona, nilimuona na zaga muona na anaishi na bado anapumua na ajali. My love, that thing traumatized me already. Hata hayo nikisema chuma kwa chuma nitamtoa jela. Ndo nitaenda kwenye ile video nitafuta kwenye machoko kwamba nitalichomoa lile dude lake kwenye mwili wangu. That shit happens, my brother. That shit did it ending. It was part of my life. And you know what? Ndio maana nakwambiaje, nimekuwa nakimbia matatizo yangu. Kuna vitu I couldn't talk about it. Kuna vitu nilikuwa mtu akikifanya namnunia, sitaki kumuona tena. You know what? Do anything. Do it. It's already happened. Nataka Kiswahili mabwana na ukaa nao mimi tatizo sio Tanzania. Umenielewa eh? Sasa ukitaka kujua mimi kwa nini Kiswanglish is my thing, business yangu inategemea lugha zote mbili. Business yangu ndio inataka lugha zote mbili. Kama business yangu mimi ni hiyo ya wewe kunitazama, toka hujui lugha mbili, mtoto hujui lugha mbili kwa nini? Wewe unajua Kiswahili, Kiswahili kwa niache kidogo. Business yangu lazima nijue lugha hizi. Ugali nitakulaje? Nitaombaje umma mimi? Wewe nikikwambia nauma si unaenda kutukana hayati. Kama hujasema naomba faki, naomba faki. Unaomba faki na itifaki za nini? Fork. You need to know some equipment words. Equipment words. Sio Kiingereza, equipment word. Wewe Kiingereza naongea mimi. Na wewe naongea nini huko? Lakini people, we forget who we are. I just need to, yani, I just need to send this love to my fellow women out there. Umeniona mimi hapa? Hizi za kuchora, sijui za kutattoo, sijui vitu gani. Lakini remember this is you bwana. Utapaka mkologo ukikosa hela mkologo my friend. Sugu unazijua. Mtu unakaa hivi, unaongea na watu. I see a lot of girls kwa sababu why are you running from yourself? Kwa nini unajikataa? Unajua mimi kuna muda naangalia sana movie. Sijui zinaniharibu. Unawaza sasa huyo hapalo, huyo alotoa pua yake, ina maana mzimu wake ukitokea pia na umefanya surgery au? Maana unawaza kuna mizimu inatokea hata kama nimetokea na babangu, unatamani kumuuliza. Aya, yule mamako mdogo alikaga makalio, akikutokea kaja amekuja nayo kwa pale alipokuja, yani mzimu wake nao unakuona surgery au? So let me tell you something, these things are real. Tuna matatizo ya mental illness, bipolar. Tanzania ukipima. Yaani mimi nakwambia ukuleta wewe hapo. Tukasema mimi na wewe twende Muhimbili pale tukapimwe. Unaweza ukakuta una akili hizi mbili. Nyingine zote magonjwa. 98% unaumwa. So you just need to know what exactly are we doing? Yaani wewe tunaumwa baby. Wewe jiulize, mwanamke mmoja una watoto watatu. Na unajua wanaume wetu walivyo pumbavu, wanaenda kuoa Nigeria na tuacha zetu taabike kuwazalia. Si unawajua eh? Kwa hiyo yaani mtu anashakuzalisha. Una watoto naye watatu, alafu anaenda kuoa kesho kutwa. Wewe unakuwaje mzima? Na eti una kikoba, una ada, na bado unataka kumuonyesha unaweza kuishi bila yeye. Hapo ndo unapojisahau wewe ni nani, my love. Mimi, ah shit, fuck this shit. Now I remember who am I. Mimi sio muongo, but kuna muda bidi nidanganye eti. Cause I don't want people to know. Watanichukuliaje? Eti oh, eti mtu anakuja na kutukana, una hela, una hela, na unakuja unashindana naye unaonyesha eti hela. You know ni magonjwa ya akili. Tumeyapitia wengi sana. Kuna watu mimi nawajua hapa, master, msitaki nataje majina mbwa nyinyi kunguni nyinyi mbwa. Hamna pa kukaa, hamna, hamna, hamna bora mimi nilopanga jamani. Na viwanja kujenga tu sijui mmenioga. Yaani mtu analala kwa shoga yake ila picha yake baby wewe. Mtoto koma. Mimi nawajua tukibao wanapiga picha wanashinda gym, lakini baby maisha yao ni seka pushi mbuzi mbuzi kagoma kwenda meme. Why we do this to us? Why you traumatize ourselves?
Kwani tunajikosea? Hmm? Eti kwa sababu na boyfriend mtoto wa Bakhresa au na boyfriend mtoto wa Mo Dewji au sijui GSM au na date na bwana fulani sababu tajiri, kwa ni lazima nilale na kope, nilale na lesi wigi. We gundi inauma, mimi nakwambia kweli, nimetangaza sana mawigi, gundi inauma kise, sio kisela, kinoma. Gundi inauma jamani, inawasha. Kuna muda kwanza kama inazuia ndoto. Gundi ya bondi hii mnotuna tunajifanya sijui hali musile la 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 la. Yo, these things yani, sometimes try. Umenielewa? Try. No, unajua kuna maisha nimevuka pia eh. Nikikutaja jina na trend mwezi mzima, why should I give you kiki? Pay me to give you kiki. Kwa sababu hapa napokuambia leo nimetoka kulipa muhula mpya, sijalala. Mpaka natoka kwa wakala sijalala. Na waza tu moja bado yuko hai au kafa. Because baby, trust me, some people come to your life to take your focus, to traumatize you. Hebu imagine, ukiwa msichana wewe sasa umezaa na miaka 18, 19, you still need love. Yaani mimi nimekaa muda mwingi nalea huku natafuta bwana wa kunipenda, so I can feel like oh, it wasn't wewe kama hujaombea nyota ya mabwana, zeeka tu, utatafuta uzeeni, tafuta hela utapata tu bwana, my love, kwa sababu you can, yani unajikuta una focus na mashindano na maisha ya watu, you lose yourself. Losing yourself is not easy to find yourself. Na unajikuta sasa unaweza ukakaribisha PTSD, anxiety, personal disorder, hujipendi, hutaki vioo bibi, bila makeup mtu hutoki. Wewe jiulize siku hizi Dar es Salaam. Hem nitembee kidogo mimi kwa moja siwezi. Unajua siku hizi da kuna ujinga. Mtu hatoki bila miwanja umu. Umu. Umu na milip shine. Why? Kama mimi hapa ilibidi nije na app moja ya kope hizo kwa sababu timu Gigimana mnanichosha bwana, mnanipa maisha magumu, maisha yenyewe magumu tayari. Sasa ni nini? Eh? Unanivusha hata umungu mpya nuru ingie ndani. Kuna muda unapitia vitu unasema haya ndio nishatoa hela kwenye shughuli. Maana ukishafika star anakuja Gigy Money. Tena na wote kuonekana sio Gigy Money my friend. Unatunza hela yote ya mchezo, unatunza hela yote ya kodi. Kesho mwenye nyumba yuko mlangoni. Why we don't say those things? We never. Hatusemagi tuna madeni. Hatusemi. Ka tunakaa kodi miezi mitatu mitatu. Hatusemi. But kukuta mimi kwenye maisha kikweli tuna gari tatu, we mpumbavu. Nyembwa. Kwanza mimi kuanzia leo ili onyo. Yaani sicheki na wowote kama mama yake. Sitaki mazoea na kuba yoyote. Yaani sitaki msenge yote nizoe, sitaki. Kwa sababu gani? Unakaa na msichana mwenzio anakufanya ujisikie eh? Yaani unakaa naye anakufanya ujisikie kwamba yeye ame make it in life, wewe bado loser, huna akili. Yaani mtu anashinda na rasta zinamuwasha na kofia ile kama ya wale wanaopika kama chef kuka, yuko ndani anatembea na mirasta. Anatembea na mirasta, ukimsogelea mtoto wa kike rasta zinanuka kama ng'onda, wigi la mange linapasa. Mtu ana ni kwa sababu tu uchumi. Aonekane yuko kwenye topic, aonekane muda wote kasuka. Ana kope zinamuwasha, mtu anajikuna hivi. Nyinyi mtakuja kufa nyinyi. Mimi nimeyapitia, I'm like what the fuck is this? Why you let this? Kwa nini mnaacha vitu vya control? Why you let life control? You have to control life. Unaona ukisikia neno maisha unafikiri nini? Maisha ni wewe. Hakuna gaeti maisha atakuja kwenye mkono wa mtu. Chukua maisha haya. Maisha ni wewe unavyotaka kuyaenda nayo. Sasa tulivyoamua ni watu wa extension. Mama tume extend muda wote. Unaongea na wanawake karibia 7. Tuna kope. Mimi mwenyewe zinanishindaga. Ndio hivyo nasema hivi kweli ustaa gani huu? Nilitafuta gani nini mimi? Nisiendaga shule. Yaani wameitwa wadogo zangu, nyinyi mnagombania, mnamgombania Mwijaku, kusomeni nyinyi mbwa nyinyi. He. Huku pagumu. Ukiachia huyo bwana wako usiwe kimada baby unamtupa. Nakwambia. Kumiliki bwana kazi, kumiliki jina kazi, kujimiliki mwenye kazi. Kuna muda baby kumiliki hata ubongo wako mtu kazi. Can you imagine? Eh? Nani? Nani? Asamange zikishamwaga kuficha komwe lake. Wigi ni hili tu. Ana noma dada yangu, ni umu tu wigi la Mange, ubongo flavor. Sasa mimi utanifanya nini Mange? Hey, yeye anaishi kwa ajili ya mdomo, mimi naishi kwa ajili ya mdomo. Wewe utanifanya nini? Shapost hadi kisimi huko atanifanya nini? Watu, yaani kwamba unaogopa kumuongelea Mange? Hey, Mange she is a devil herself, my friend.
And she's very okay to being evil. Sasa mtu kashachagua, wale ndo wanaoumwa wale. Sikiombea na mama naongea magonjwa ya akili kama Mange. Dadangu mimi kuna muda hataki kabisa yaani yeye hataki kujiongelea, hataki hata kusema mzungu wake kampania nini, hataki hata kucelebrate birthday yake vita ndugu na familia, kwa sababu ashaamua kuwa evil. She decided to not love herself. Na sio yeye tu, watu kibao hawajipendi. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wenu. Because mimi ninachojijua mimi sio muongo. Mimi sio mtu akuja hapa kuogopa tu kusema kitu cha mtu, ila utapigwa jini la mdomo wewe, jifanye una mdomo, utakuja kulogwa, masikio yasimame kama mbawala, utalogwa. Yani they don't want you to be truth, they don't want you to be loved, and they don't hate you too. Yani ngoja kuna yani wewe asubuhi ya leo ni ya ukweli tu jamani, na hii mvua kama uko ndani weka tu bando vizuri, omba wifi ya jirani, niwaambie maneno. Uongo wa mastaa ufike mwisho. Hakuna kipindi mastaa tumekaa kimya kama hiki. Nilikuwa nawaangalia Alimusile ya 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 ya. Watu, kuna watu wamepambana, watu wametanua miguu, watu wamebanduliwa, watu wamefanywa mapenzi huko, watu wamejituma, watu wamejiuza, ili mradi tu naye aonekane ni mkali mjini, kaenda harusi ya mtu fulani. Alafu mtu anatoka kwenye harusi hiyo anakuja kukuuliza, Gigi, wewe utaolewa lini? Nitaolewa siku ya ndoa yangu. Hiyo siku ya ndoa yangu ndo siku ya harusi yangu, ndo utakaponiona naolewa dada yako Shela, mimi niko ho kilio tumeka paitoka. Yaani jamani, kama ni kuzimia na kunimwagia maji bibi harusi tu. Yaani na ha? Yaani una akili wewe? Eti milioni 10 mimi gift. Ah, pia mimi uongo siwezi. Kwa nini mnapenda uongo? Yaani kama tena naomba hiyo ya mwisho. Kama kuna kiumbe kiko out there kinaishi kwa kuamini, akionyesha mimi sina hela yeye anakuwa nayo. Baby onyesha. Mimi sina shaba. Hapa yenyewe nakwambia leo nimeamka nina stress, nimelipa ada. Na bado nadaiwa mwanangu wiki hii ni birthday yake. Si mnanijua mimi mtu wa mbwembwe, wewe umeona picha yote? Umeona lolote? Na mwanzo yule babake, si paka anasema yule zile ndevu nimnyofoe nizipike supu. Yule nimvute ndevu siku nimwambie wewe iwe kidevu ulipewa cha nini? Hiki cha nini? Because my friend, people gonna traumatize you. Unasahau wewe nani? Once you become a mother, unasahau kama unahitaji na wewe kupendeza, unasahau kama unahitaji kujipenda, unasahau wewe ni nani, unasahau what you want. You forget, you just focus on someone money, someone's sperm. That's sperm now. Yaani hii mkojo niko nayo hapa ndani inanistress sana. Ataona kitu kwa mami, I saw something, I need nyenye nyenye. Wewe unakaa tu unamwangalia. Unajua kwa nini nywele hazipiti kitana? Unakaa unamwangalia tu hivi. People say my mom is Gigy Money, so I want to spoil them. I want to give them present. Nilimwambia ulipresentiwa na nani wewe? Unajua acheni, kwa sababu kuna muda nahisi naishi maisha huko nje, huwa naenda kumjaza mwanangu kama mama yake yuko vere vere, mama yako yuko lele lele wewe. Not vele vele, huku mambo ni lele lele. Yaani ukinielezesha na kuelemea. Yaani ukinielezesha na kuelemea. Cause yo, I'm not young guys, I'm 27. Hivi kweli mimi ni mtoto? Najijenzisha tu, kuna muda lazima ufanye mdogo mdogo, mabwana nao watake watu wazima sana. Sasa lakini unawaza, what am I gonna do after 5 years? Unaangalia, am I gonna still rent the house kwa sababu I have to pop out with $10 million hair? I have to look good with this bandage dress which is 300K. Eti inabidi nivae sijui na mimi kikokoko high heels kila siku mpya. Eti nikirudia nguo nitaamua mimi sitakoma kwa babako nguo foil. We, mimi nimechoka. I wanna speak my truth kwa sababu mwenzenu kuna kitu kilinikaa hapa. Jamani, kama una wewe ongea, sema, kataa, kemea. Your mouth is your breath. Mimi na kisese kamjuaje. Mdomo wako ndo baraka zako. Ukikemea kitu kinakuwa, usipokikemea kitakukemea tu. Jamani. AC yenyewe naogopa kuwasha. Na hali ya hewa kama hii Mungu alotupa leo, unawasha AC ya nini? Matumizi mabaya ya umeme. Wewe ni washa AC. Matumizi mabaya ya umeme yanakuwa. Kwa nini washa AC siku kama leo? Uone Mungu kashusha kabisa baraka hizi. Nchi imetulia. Wewe tu dili na madeni yako. Usiseme sijui joto umeme, dili tu na madeni yako. Kama mimi ninavyodili na hasira zangu. Kwa nini nilizaa na mpumbavu kwenye maisha haya? Alafu kuna mtoto leo anakwambia, Dagigi, I like this. Nataka nimzalie. Naambia wewe, usintie dhambi mimi, usintie dhambi bwana, mtoka bwana, usintie dhambi bwana wewe. Unazaa, unazaa, unazaa. Baba yake kasemaje mwenyewe?
Hataki, amekataa, lakini mimi nimemwambia mtoto akizaliwa atajua, wewe utajua wewe. Atafanana naye kama ndoo za kolie baby. Atafanana naye. Nyinyi watoto nyinyi, mimi naogopa. Nyinyi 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 nyinyi. Mmeona hizi nywele? Mimi ni balozi wa dawa. Ila nguvu ya kujiweka mwenyewe kuna muda. Yani niko very like I lose myself, which is I'm praying to God so much to bring myself back. Natamani sana nijikumbuke, who am I? What am I capable of? What should I do? Kwa sababu kuna muda unakuwa unaamka baby, unatamani tu tukukute vitumbua na chai umetengewa, ule ukalale tena. Unawaza haya mambo ya kutokea, yatakutokea wapi? Ndio unapoanza kuwa malaya. Unaanza kuwapiga piga mabwana, mambo Eliki, mekumisi, unakuwa malaya. Lazima uwe malaya. Kwa sababu umesahau, hata kama una nguvu ya kutafuta hela umesahau, yani una stress, lazima uwe malaya, utakuwa malaya tu. Unaanza kung'ang'ania mabwana, ukisikia bwana ana hela wewe uko kwa waganga. Yani baby, find something to do. Vipi wa kwenda VETA nao sio mzuri. Unaambiwa mtu ana sifa kufanya mapenzi, mpaka unasema kumbe ndo kazi yake. Mtu kashajikataa, hataki tena, yeye ni kitoo, kitoaji, kitoaji, kiwekaji. So let me tell you something. Mimi I'm tired to live in this fake life. Kuna kipindi kama mnaona mpaka natoa nyimbo na shuti na shuti na shuti, mpaka unaenda unaangalia tu unachukua unaona, kiboko. Hawana muda. Hawanioni. Una tena unajibrand, unabana magauni, magauni yanavouma na vile mikanda, mtu anakuwa snatch anakusnatch. Michael William yuko huku huko huku, mmekaa huku umewekwa kope, una smell lako moja la ongo namna, Lakini unakuja kukuta na kuleke 2000. Yani everything you make effort, if it's not for you, my friend, is time losing time. Tafuta nyanya na miogo. Yani mimi hapa nimekaa nawaza jinsi gani ya kupata hela haraka haraka bila kuteseka. Inaonijia. Oh, ni umalaya malaya tu. Umalaya malaya tu. Yani, you have to remember who you are so you can work on yourself. Sasa mimi na bahati na riski sana. Nisiseme nisimshukuru Mungu. Na bahati sana, kuna wanawake kama mimi hawawezi kufika nilipofika, na ikitokea wamefika wanaweza si sustain. Nikikupa kichwa changu dakika 5 wewe, kama hujakitupa baby unakidondosha au unakipoteza. Hichi dakika 5 ufiki, sekunde unakidondosha. Yaani unapoteza, sio nimekiweka wapi kichwa chako? Yaani chenyewe kinakuchanganya, kichwa changu mimi kinakuchanganya wewe. Au mtu atakujua mambo yangu. Nikikujuza baby, kama hujapata kichefuchefu hapo unaumwa tumbo ualisho. Sababu baby una, yani unaweza mambo yangu mimi yakakutoa sumu wewe. Sumu zangu mimi zikakutoka wewe. Because I'm telling you, this life is not how people see. Yani watu wanavyojiweka, tulivyojiweka sio. Na mimi nimechoka. Kama vipi ni baridi baridi. Kama lazima star uweke kopi babu, mimi siwezi. Kwa sababu ngombe kitu, sio star ndo miwigi miwigi kiakia bwana, gundi zinauma. Kuna muda mtu unadaiwa. Wasikwambie mtu deni na wigi havipatani. Usingizi kama unazuiwa na gundi namna hii, gundi imekaa namna hii. Kama uoti chochote zaidi ya kuona vitu vya ajabu. Your village people unaona wako after you. Unaona ndugu zako kupigia unasema nani kafa? Nani kafa? Yaani watu watakusalimia. Hiyo ni yani ukishajiona hizo stage umefikia. Tuna matatizo jamani. Na kwa nini ni wewe mwenyewe? I hope there's people like me out there. Yaani unapigiwa mtu anataka kujulia hali. Hello. Jamani sina hela, sina hela. Wewe hamna, sikuombi hela. Haya nani kafa? Paka wewe hujazoea kusalimiwa. Hujazoea kabisa kusalimiwa. Si unaelewa? Unaogopa yani kusalimiwa na watu like you know, ikiita tu maimamu unajua naye lisalisa nini tena. Unaogopa hata kupokeza ukaiacha ite mpaka ikate. Yani tuko kwenye stage ambayo unaweza ukasikia ndugu yako amekufa afu ile simu ulikuwa unaiangalia kwa sababu huna hela na hutaki kuonekana wewe huna, na ndugu zako washakuwekaga wewe ndo nimetoka kuongea na mama nimwambia atafute mtu mwingine wa kuifanya familia iwe proud. I'm tired. Tafuta someone else wa kufanya tuwe proud. Mimi nimeshi wewe. Eti pambana. Ukomboe, atafute mkombozi mwingine, tuko wanne. Tafuta mkombozi mwingine Lisa katika wanne. Velo kakomboe familia ya Yasmini, jaribuni huko kama mnanisikia komboeni. Takuja kutuua. Wewe jiulize, napitia mashindano ya Instagram hapa na pale, hujashoneshwa. Hujapigwa kichapo tu cha ghafla pa ukaambiwa una hela. Huku hujageuka hujasikia mtoto anataka sijui kunya, sijui tumbo la ghafla, sijui kadondoka puu, mara mafua, mafua si mafua, kisa tu umelipwa hela mchezo, unasikia tu Mtoto usiku anapumua kama yani kama kaekewa gololi kwenye kifua. Ah, unasema, jamani jamani, mtoto umeiona hii hela au unaumwa kweli wewe? Yani it's something you can't even tell someone kwa sababu unaamini haiwahusu watu.